Fika hatua ya nusu fainali unaiona wapi?
Mimi naona sasa hivi tumejipanga vizuri. Unajua sisi sasa hivi kuingia makundi sio jambo zito sana, yani sisi tu ni kama nani, ushakula ugali na mlenda, unateleza tu. Umeona, yani vitu vya kawaida kwetu. Kwa hiyo mimi binafsi ninachokiona hapa ni kufikia zile target zetu. Target ambayo tunataka kufikia Simba sasa hivi. Ni hata nyoa waandishi wa habari hapa mnanioji tu hiyo basi kwa sababu ni Kay Mziwanda, lakini sijui story ya kuingia makundi sio story kubwa sana, ni jambo la kawaida, umenielewa? Alafu story pia sisi kuingia hatua robo finali sio story. Story kubwa ambayo mtaipata ninyi na viewers wataongezeka kwenye mitandao yenu, kwenye channel zenu, mpate zile pesa za YouTube ndugu yangu Mavala. Sisi tukiingia nusu finali ndio mtapata pesa, kwa sababu hivi vitu vyote ni vya kawaida, yani hakuna kitu cha ajabu. Simba ameingia hatua ya makundi takriban misimu minne mfululizo, umenielewa? Kwa hiyo sio jambo la kushtusha sana, sio jambo kubwa sana. So hata mimi hapa nilipo sifurahi eti kwamba eti sisi tumeingia makundi haya, kwa sababu ni kitu cha kawaida, umeona?
Yaani una kawaida kabisa.
Ni jambo jepesi, yani ni kama kaka, ni vitu vya kawaida.
Si ushazoea. Yaani msimu unaanza kwa mlikuwa mnajua mtafika mpaka hapa.
Yaani unajua, sikiliza, mimi nishaambiaga watu, sisi tuna Simba hizi, tuna Simba ya ligi alafu tuna Simba ya kimataifa. Sasa usije ukaombea ukakutana na Simba ya kimataifa utapigwa kama dufu.
Utofauti mkubwa ni upi sasa?
Unaiangalia tu, unaangalia hata magoli yake yanayofungwa, anafungwa kimataifa mataifa. Matikiteka fulani hivi, watu wanalamba sana nyasi, watu ndio wanafunga. Hao ndio magoli ya kimataifa. Tukija huku kwenye ligi yetu kidogo tunapambana ligi kimataifa. Simba ndio giant kwenye nchi hii, hakuna timu nyingine yoyote Tanzania hii ambayo.
Sasa kinachokwamisha ligi kuu ni kipi?
Kwani sisi tumekwama? Sisi tunaongoza ligi. Utakula kofi wewe. Sisi tunaongoza ligi.
K Mziwanda, K, ngoja tuzungumze kidogo.
Tunaongoza ligi.
Wanasimba wengi walitaraji huenda leo hii kungekuwa kuna mvua ya magoli.
Mvua nini na wewe?
Lakini bahati mbaya watu wakapata goli moja tu. Hii inaashiria kitu gani katika
Sasa wewe ushampiga mtu goli 4, goli 3-1 kwao. Hapa tena uje kumpa mvua akigoma. Kwa mfano tu wa kawaida. Yaani kwa mfano tungemfunga kipindi cha kwanza goli 3, asingerudi uwanjani.
Anagomaje kile?
Asingerudi kwa sababu angejua kabisa hizi 7. Wale wakubwa wenzetu, bwanafu yule bingwa nakwambia, yule bingwa kwenye ligi ya kwao. Umenielewa? Kwa hiyo yule bingwa mwenzetu, wale ndugu zetu, wakubwa wenzetu tumewaheshimu kwao, tumewapiga 3-1 hapa, tumewapiga goli 1. Sisi hatuna iana. Sisi leo tumeenda uwanjani, wengine wanagonga wanamwagilia moyo, wengine wanakula popcorn. Hatuna pressure. Sasa ndugu zetu leo wanaingia uwanjani, mkono mmoja umeshika maji, mkono mmoja umeshika panado.
Kwa nini?
Yaani sasa watatoka wanafikiri.
Kwa nini? Kama nyinyi mlishinda ugenini, kwani wao wasishinde?
Wewe tuheshimu kidogo.
Nyinyi mlishinda ugenini 3-1.
Wewe subiri, subiri kwanza.
Hata wewe inawezekana.
Wao tulia, twende kistaarabu kaka mtangazaji, sawa?
Wewe inawezekana.
Mwaka gani wao walishinda ugenini? Ukijibu hapa nakupa 10,000 hii hapa. Mwaka gani? Yeah, sema wewe langu ya nauli.
Hii ya change.
Ngoja, mbona tulia, mbona unarudisha?
Mbona tabuku? Mbona unarudisha?
Mbona unarudisha vipi?
Ya nauli
Mbona unarudisha?
Unataka
anaumwa wewe kwangu pe 10,000 bila kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo wao hawajawahi kushinda ugenini, hawajawahi kushinda nyumbani. Kauli mbiu ya sasa hivi, ogopa matapeli. Kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu ni mali ya Simba, haitumiwi na timu yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba tafadhali sana waandishi wa habari, na uzuri na mfahamu nyote, ole wenu muende mkaandike kwamba wamepindua meza. Na mikumbusha kule Sudani hakuna meza. Labda kama wataka meza wakaisahau airport, maana juzi tumepita pale airport tumeona kuna meza, wameisahau, ubani kwamba hawakwenda nayo. Kule Waarabu wanatumia miswala na mikeka. Alafu mpaka sasa hivi ndugu zetu Waarabu wanasema tunamtaka sijui Aziz Ki, yule forward wao yule mwenye rasta yule. Anasema namtaka Diarra, toka jana nasikia anaota huko kwao. Oh Diarra, oh Diarra namuimba. Ila ndugu zetu kipiga huko pale pale watapigwa kama dufu. Hao watoki.
Lakini mkemia, au wewe hauogopi kama wakipigwa huko huko watakaporudi siku tarehe 23 mchezo wa
Hasira
Haya, ona sasa alivyokuwa wana akili. Yaani sisi hapa tulikuwa tunaanza tunaingia makundi. Wao wametoa draw hapa wanaanza yani subiri tarehe 23. Bro, mimi nawaza kupanda ndege, wewe unawaza kupanda basi uende Msamvu. Vitu vile tofauti. Umenielewa? Kwa wao sasa hivi wanachowaza. Yaani wakitoka huko utasikia tarehe 23. Sisi tunawaza hivi, tutapangwa makundi na nani? Mpaka sasa hivi sisi tunamtaka yule.
Lakini bado ana nafasi kushiriki kwenye kombe la shirikisho watakapomaliza.
Kombe la shirikisho pia bado nafasi.
Watagongwa huko tena huko TP Mazembe yuko huko. Alserberekane yuko huko. Yaani huko ndo atapigwa, yaani watapigwa kama huko hawapigwi. Huko hawapigwi watachalazwa.
Sasa hem tufanye hivi, hakuna kwa kukutana tena na Vipers.
Yaani huko hawapigwi. Wale nayo hao watakimbia. Watakimbia. Wataomba. Mimi mpaka sasa hivi wanasema eti oh, Kafu inapendelea Simba, kwa nini Simba amejaza uwanja? Hivi nyewe mnaona wanawake?
Na mnapostiwa sana sakafu.
Sisi tuko vizuri. Yaani sisi hatuposti kwamba
Nasikia yule admin mnaongea naye.
sikiliza, hadi wao wanaomba na wanaandika na caption kabisa pale.
Anapost nyie.
Posti Mayele alitaka mechi. Sasa wewe admin na Kafu kwa Kiswahili wapi kwa wapi?
Salipiga hat-trick zile.
Sisi ikawaje baada ya tiki ikawaje? Mbona hajafunga tiki mechi iliyofuata?
K, ngoja tuzungumze ile hapa.
Yaani leo mnioji mpaka mchoke.
Tumchukue Moses Phiri, si ndio?
Sawa?
Tumchukue Moses Phiri.
Nawauliza wao, mna muda wa kusimama?
Upo. Tumchukue Moses Phiri.
Hamna kutoka hapa.
Nyumbani na ugenini. Ameanza kuwafunga Nyasa Big Bullets nje ndani.
Na kurahisishia, sikiliza.
Akawafunga Big Bullets.
Amefunga kasoro mechi moja toka tuwe Tanzania ndo hajafunga, Tanzania Prison. Ndo hajafunga basi. Una baba wewe moja.
Nyingine zote? Yanga.
Ile ya nani?
Ile Yanga, oh, unajisahau.
Ya
Au kisa mzungu.
Ile au umesahau au yale magoli ya Mayele yamekuna nini?
ile ya nani? Yapi? Ni magoli gani?
Si yale? Ile Yanga wa Hisani yale.
Sasa magoli ya kawaida tu ya.
Yalikutoa mudi, ulitoka nduki.
Kawaida. Ujue watu hawajui, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Kama siku ile tumekosea tumeadhibiwa. That's simple. Yaani ni vitu tu vya kawaida.
Na wao pia walikosea dhidi ya Al Hilal lakini.
Wao wanakosea kila siku. Yaani wao, yani sisi huwaga tunateleza, kuteleza sio kuanguka. Sasa wao kila siku, kila mwaka. Na safari hii tutawachapa viboko. Yaani wasipofuzu. Yaani waambieni kabisa. Yaani ndugu nyinyi sikilizeni, msipofuzu mkifika airport pale tunamipiga viboko. Kila mtu viboko 12. Haiwezekani. Hao wanajijua kwani ni wataje jina niwape kiki mjini? Mimi siwezi kuwataja jina niwape kiki mjini. Mimi mwenyewe kiki na wamudu wote wao wakusanyane matawi yote, mimi peke yangu. Wasije mmoja mmoja nita overdose watazimia.
Lakini uzalendo ke.
Wow.
Si mechi ya kimataifa hizi.
Afu nyinyi waandishi wa habari mnajitoa ufahamu.
Uzalendo.
Tulia, tulia, mimi nakukumbusha. Tulicheza na yule RS Berkane sijui tukampiga goli moja akasema sijui alafu. Si walienda kumpokea Ibenge pale? Hawajaenda. Tulia, tuongee tu ukweli. Walienda hawajaenda? Wameenda, wamepeleka kwato zao pale sawa. Yaani wao wanachokiweza wao kwenye mashindano ya kimataifa. Wao wanachoweza ni ile kamati ya ufundi, ile kamati ya mapokezi. Ndio kitu pekee ambacho wao na wanakifanyia kazi vizuri na sisi tunakubali. Kwenye mechi ni 0.0. Kwa hiyo ndugu zetu leo watapigwa kama dufu, hawana pa kutoka.
Na utafurahi vizuri.
Sasa mimi hapa yani nikae kabisa eti nawaombea ndugu zangu, mimi hapa mimi sio mnafiki wa roho kaka, mpigwe tu. Yani mimi hapa wapigwe, wafungwe tu. Yani mimi nitawaombea mabaya.
Ili waje wachakaze vizuri kwenye dabi.
Sasa ndo tutakutana hapo kwenye dabi. Kaka mimi nimesema hivi, ogopa Simba ikivuka maji. Mimi si nilikuwa hapa Zanzibar. Tuna balaa. Wewe, ogopa Simba ikivuka maji kaka. Ogopa, inatosha. Wewe unaenda kaa hapa. Kaa hapa, hamna kuondoka. Tumekubaliana kwamba hapa tunahojiana mpaka tu.
Haya, sawa sawa.
Okay.
Kaa hapa.
Malizia.
Kay Mziwanda.
Au nishike mwenyewe, achia.
Kay Mziwanda. Kay Mziwanda.
Yaani
Okay,
Leo ya leo.
nakukomoa.
tukimalizia na hili hapo. Unadhani Yanga walifeli wapi katika mchezo wao wa kwanza?
Walifeli?
Walifeli wapi mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Bwana wewe, wale wa shamba hawajui chochote kwenye mashindano. Hakuna kufeli, hakuna nini. Hawana uzoefu.
Lakini wakipindua meza utaficha wapi?
Hakuna meza kule na wewe. Sawa? Wapindue meza. Na kwa yaani Sudani.
Washinde waende makundi. Kesho tutafutane.
Mimi ninachowaomba tu wakifungwa warudi nyumbani. Wasije wakasahau njia wakaenda kule kwenye vita kunaitwaje Ukraine si Ukraine, wakapigwa na mabomu, nchi ikapata hasara ya watu. Kwamba watu 2000 watu 65 wamekufa. Wakifungwa washikwe mikono kwamba jamani, maana sasa hivi naona rais wao kama motivation speaker kila muda anaongea. Sasa nyinyi sikilizeni, mtafungwa tu. Mtapigwa kama dufu. Na mimi nawaombea oya wewe hamna kuondoka.
Haya, okay, cha mwisho. Mtumie salamu mwanao Mayele, rafiki yako Mayele.
Mayele. Mayele, nitamwambia kitu gani yule? Labda aje Simba. Njoo Mayele mwanangu. Huko wewe utaendelea kuburuza tu mikia. At least akija Simba hata kwani Simba hata ukianzia benchi unalipwa mshahara mzuri.
Aje kwenye
Hata akianzia benchi atalipwa vizuri.
kwani pale alipi mshahara Alipi mshahara pale?
Anadai yule afu aseme utalipwa bwana Mayele.
Lakini sandani kuna mmoja hajalipwa sign fee mule ndani.
Wanani?
Mule mule.
Kwa Yanga? Wale si ndio zao kudaiwa na nyie mjui, nyie tu mnaonea aibu.
Okay, safari njema.
Mmemaliza?
Safari njema. Safari njema utupishe.
Wapuuzi nyie, yani leo walikuwa na wakomoa.